Kinachowauma sana mashabiki wa Yanga sio kuondoka kwa Aziz Ki, bali kiuhalisia ni kwamba head coach wa Mamelodi ambaye ni Rulani Mokwena kutuibia goli watuibie, lakini pia hata mchezaji wetu pia tuweze kutuchukulia, basi ni jambo ambalo linazidi kuumiza sana mashabiki wa Yanga. Yaani kama ni goli wameweza kutuibia sawa, tumekubali, lakini pia na mchezaji wetu pia wanamtaka ambaye ni Aziz Ki. Yaani ukisikia panga pangua, kocha Rulani Mokwena ukisikia chaguo lake la kwanza mpaka sasa hivi katika dirisha la msimu unaokuja wa dirisha kubwa ni kwamba Aziz Ki kutoka kwenye klabu kubwa, klabu kongwe, lakini pia klabu tishio kwa sasa hivi, klabu ya Yanga ambaye ni Aziz Ki, Aziz Funguo. Sasa nafikiri ni muda sahihi kabisa wa uongozi wa Yanga, lakini pia ukizidi kuongozwa na Rais Injinia Hersi kuzidi kuhakikisha kabisa kwamba mikataba ya wachezaji kama hapa ambao wanaonekana kuwa ni vinara, lakini pia kuwa ni nyota kubwa sana kwa baadhi ya timu zingine kuwaboresha mikataba, lakini sijajua kama kutokuwa na uwezekano wa kuweza kumbakisha Aziz Ki. Yani ukisikia ndo yale yale ya Fiston Mayele, basi ka attention kabisa. Yani kama ni mshabiki wa Yanga, basi jiandae kisaikolojia kwa Aziz Ki, kwa sababu usiweke mategemeo au matarajio kwamba Aziz Ki atakuwa kwenye klabu ya Yanga milele na milele. Yani hilo futa kichwani mwako, kwa sababu tayari kocha Rulani Mokwena, yani ukisikia klabu yenye fedha, lakini klabu ambayo ikimtaka mchezaji basi kwa asilimia kubwa huwezi kupindua. Yani pia naamini Aziz Ki hawezi kukataa ofa ya Mamelodi Sundowns. Yani kubali ukatae, na kama ukinuna basi ukweli ushakufikia ni kwamba Rulani Mokwena kwa sasa hivi anahitaji sana saini ya kijana Aziz Ki, kijana kutoka Burkina Faso. Basi tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni. Lakini kama nawakela itabidi muweze kusema, lakini pia kama si wakeli basi inabidi muweze kuongea, lakini pia kama nawaboa inabidi muweze kusema kama Mario Toto Badi, yani all the way from Hatuboy Media. Naitwa King Misha Salaman Talent and this is how we do. Usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.